Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha, tupo naye mgeni wetu mwingine kwa jina Sheikh Ali Mwega ambaye atatuangazia zaidi kuhusiana na masuala ya ndoa, haswa tuifahamu ndoa ni nini, umuhimu wa ndoa na pia misingi ya ndoa kiujumla. Tukirudi kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Natumai mzima Sheikh.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Karibu.
Asante sana.
Jihisi uko nyumbani?
Naam.
Naam. Leo tulikuwa tunataka kuangazia swala zima la ndoa. Najua ni watu wengi ambao wanatamani kuingia katika ndoa na lazima kuingia katika ndoa ujue misingi yake ina misingi ipi, tufahamu ndoa ni nini hasa, ndio watu wasiichukulie kama neno ambalo ni la mzaha zaidi. Naam, bismillah.
Naam, bismillah rahman rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwanza nashukuru kwa ualishi wenu. Asante sana, na pia inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu programu hii iwe programu ya faida ambayo itakuongezea watu elimu na ufahamu zaidi kuhusiana na ndoa. Ndoa ni nini? Najua kuna umuhimu sana kabla mtu kuingia katika jambo lolote ajue ni nini na kwa nini anataka kuingia. Bila shaka kila mtu anaelewa tukisema ndoa namaanisha nini. Hata kwa uhalisia tukiangalia tunakuta kwamba hata hao wenye wanaishi pamoja wenye Kiislamu hawana ndoa, lakini kwa ukweli ni ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni saa zile mwanamme na mwanamke wanaamua kuishi pamoja katika misingi ya labda dini, utamaduni zao na kadhalika. Lakini wewe kama Muislamu, ndoa kwako sio ndoa tu, sio watu kuishi tu pamoja, bali unapaswa kuweza kushikanisha na kitu ambacho kinaitwa kusoma nikah. Vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema kwamba chenye kinahalalisha ni maneno na chenye kinaharamisha ni maneno. Sasa zile mtu anaenda kusoma nikah anasomewa ankahtuka ama ankahtu laka ama kadhalika na kadhalika. Tunakuta kwamba hii maneno haya ndio yanakubebesha majukumu, kalima mbili ama tatu. Nimekuozesha binti yangu kadha na kadha. Unaona hizi kalima mbili tatu zinakupatia majukumu na zinakuhalalishia uhusiano wako, sio kuishi tu. Unajua wasichana na vijana wa siku hizi hawaelewi umuhimu wa ndoa. Wanadhani tu ni sherehe, ni watu kuja kula, gharama. Lakini kwa ukweli ndoa ni saa zile huwa unasema hizi kalima kadhaa, kuna baadhi ya majukumu umebeba. Sasa inshallah, sidhani katika episode hii ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na majukumu ambayo utayabeba. Lakini inshallah kama tutakuwa na uwezo na taufik tena tuwe pamoja na nyinyi, tutazungumzia baadhi yake. Sasa tumejua ndoa ni nini. Ndoa ni kukusanyika mwanamke na mwanamume kwa nyumba moja, katika misingi yetu ya kidini ya Kiislamu. Lakini swali, je, kwa nini tuoe? Unajua vijana wa siku hizi wanatatizika sana. Kwa nini tuoe?
Kwa sababu ni wengi ambao hawajui maana ya kuoa. Sasa ukimwambia lazima uweze kumwelezea kiundani kwa nini inapaswa tuoe. Mwingine ukimwambia anakulalamikia mahari ni mengi. Mwingine kila mtu anakwambia anaingia katika ndoa na fikra yake.
Ya, bila shaka mwenye anasema mahari ni mengi ama ni makubwa sijui nini vitu kama hivyo ni kwa sababu yeye hajaelewa ndoa ni nini. Na bila shaka ameenda kwa mwenzake mwenye pia haelewi ndoa ni nini. Unaona? Kitu muhimu kabisa kwanza ni kujua kwa nini unataka kuoa. Unajua kama safari ni muhimu, hauangalii gharama. Unaona? Wewe unajua safari tiketi ya kutoka hapa mpaka Nairobi, kutoka hapa mpaka Mombasa ni gharama maalum, ina kuanzia shilingi 1,000 hivi mpaka 20,000 hivi kama wewe ni mtu wa mandege. Si ndio? No. Lakini kama unataka kuenda huko nchi kama Marekani, nchi za mbali, Wewe unajiandaa na zaidi ya laki. Lakini wewe unajua kwenye unaenda ina make sense.
Kuna kitu muhimu unaenda kufanya.
Yes, hatua yenye unachukua, distance yenye labda utakava katika hiyo safari, na kwenye unaenda kwa faida zenye unatarajia kupata, unaona gharama ni madogo sana. Si ndio? Lakini kama unataka wewe hujui kwa nini unaenda huko, hata ukipeleka for free bado utaona tu ni shida. Ati unajua kutoka hapa hadi Amerika takriban ni masaa 10 na kitu kwa ndege tu umekaa. Wewe sasa fikiria inaingiana na akili.
Na sio kwamba inaweza shukia njiani, a.
Kwani ujichosha? Hata kama ni free, ukiangalia masaa tu uketi hivi kwa ndege, ujui uko wapi katikati ya bahari, hata la samahallah chochote kikitokezea ni hivyo.
No. No. Utaenda, ndio.
Kwa nini usafiri hata kama ni free? So ni muhimu sana. Bila shaka wewe huku nje unajua vijana wanaoa na wako katika uhusiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla miaka elfu na zaidi ya miaka 1400 hivi, kwa sababu saizi tarehe yetu ya Hijria ni mwaka 1400 hivi na kitu. Na hadithi tuko nazo kutoka watukufu aima wa Ahlul Bait, tunaona kwamba wametaja kwamba watu kawaida wanaoa kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Wacha tuzisikie. Hadithi inasema kwamba kawaida watu wanaoa wasichana ama mabanati wanaolewa ama wanaume wanaenda kufuatilia ndoa kwa sababu, ama wanaoa msichana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzuri wake. Unaona? Hata saizi unaona anasema, ha, dada. Muona huyo? Unaona? Sasa yeye anashangaa, anasema ameona msichana mzuri, anasema huyu hapana, huyu hapana. Huyu hapana, huyu siwachi. Huku katika lugha za watu wa Nairobi wanasema kuna beli zipatikani. Mara moja moja ndo zinapatikana sokoni.
No.
Sasa anasema mimi napaswa kuenda kufika hapo.
Kwa hivyo ukiipata hiyo belio unaifuatilia.
Unafikiri huku Nairobi kuna nguo zinaitwa kamera. Hizo beli zikifunguliwa anasema kamera zinawekwa kando. Alafu hizi zingine ndo mnakuja mnauziwa huku mitumba za kawaida. Sasa anasema kama msichana yuko hivi mimi simwachi.
No.
Mwingine anasema angali uso sana, angali mwili sana. Anasema umeona msichana huyo? Ni daktari.
Kazi ya maana.
Yuko na kazi ya maana. Hapo mimi nikiingia hata silipi rent. Tunaishi kwa nyumba ya baba yake.
No.
Nyumba ambayo baba amemjengea.
Ndio.
Katikati ya mji. Nikiingia hapo hivyo mimi ni mfalme. Yaani sifanyi chochote.
Kama kusema kumaanisha kwamba anamuoa sababu ya mali yake.
Asante.
Ndio.
Kuna watu wanaoa kwa sababu ya mali. Hii ni hadithi ya Mtume.
Ndiyo.
Na bado mpaka leo hii binadamu unajua kubadilika, habadiliki sana. Labda vitu vina change, labda siku ya Mtume kulikuwa hakuna magari, manyumba, Lakini kulikuwa kuna labda farasi, labda kuna maeneo zenye labda watu wakubwa na wadosi wa siku za Mtume au watu wa Quraish wakubwa wakubwa walikuwa wanakaa.
Ndiyo. Mm.
Sasa unakuta kwamba bado ni tuko hapo hapo. Na wengine unasikia huyu ni msichana wa president, msichana wa waziri. Sasa mimi namuoa kwa sababu unaona hizi uhusiano zitanisaidia. So kuna wa kwanza anaoa kwa sababu ya jamal, vile hadithi inasema, kwa sababu ya uzuri wa uso, mwili na kadhalika. Mwingine anaoa kwa sababu ya mali. Msichana ni katika labda kuna kazi nzuri, kuna pesa, babake anamwangalia, unaona, anataka kumuoa kwa ajili ya pesa. Na hii ni tangu siku za Mtume, zijabadilika. Ya tatu, kuna wengine wanaoa kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya nasaba.
Asante, kwa sababu ya nasaba na uhusiano wa kifamilia. Lakini Mtume anasema vitu hivyo ukipatiwa, ukienda kuoa kwa ajili ya vitu hivyo, possibility ya hizo vitu kutoka kwa mkono wako ama hiyo ndoa kukosa kufaulu ni kubwa. Kwa sababu kama ni jamal, uso nzuri, mwili nzuri, watu huzeeka.
Ndio.
Na kawaida kwa soko ukipata kwa kitu kwa bei fulani, ukisonga mbele kidogo kuna mwingine atauza kwa bei nzuri zaidi. Sasa wewe ukifuata nia yako hivyo, kuna mwingine mzuri zaidi atapatikana huko nje.
Wanakwambia wazuri bado wangeli wanazaliwa bado.
So unaona mtu anakaa na wewe miaka 5 hivi 6, umepata mtoto wa kwanza, kidogo mwili inabadilika.
Inabadilika. Ndio.
Mzee anasema chenye nilikuwa natafuta huku ni kama kimeisha, wacha nikitafute kwingine. Hatari sana.
Kweli.
Mwingine anasema ni pesa. Pesa pia ni hivyo hivyo.
Huenda ukaizikaisha.
Unakumbuka siku za corona watu wangapi vile walipata hasara?
Wengi sana.
Wengi sana, shughuli zikafungwa, biashara zikawa hivyo.
Wanakwambia hapo ndo labda ulikuwa utaona kama ni ndoa, nani wa kubakia katika ndoa, kwa sababu uchumi ulikuwa umedorora kabisa.
Kweli. Sasa hiyo pia kawaida unapotea.
Naam.
Na nasab na uhusiano wa kifamilia ni vitu ambavyo havidumu. Saizi kulikuwa kuna rais fulani wa Kenya, saizi sio rais, na bali wanasumbuana na rais wa sasa.
Ndio. Ndio.
Unaona, alikuwa ni waziri wa siku hizo, saizi hana kazi. Labda hata kwa sababu labda walikuwa wamefanyana na mtu kitu hivi katika hizo siku zake za majukumu, wamemfuata wakachukua pesa yote. Sasa huyu mtu amekuwa mtu wa kawaida.
Ndio.
Mtume anasema kwa nini ukichagua mwanamke umchague kwa nini? Mtume anasema kwa sababu ya imani, kwa sababu ya dini,
Naam. Tabia.
kwa sababu ya tabia. Lakini hadithi inasisitiza zaidi kwa dini.
Naam.
Unajua kwa nini?
Naam.
Unaona, dini ni kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu chenye kinaendelea.
Ndio.
Na ukiona mwingine yuko na imani zaidi huko nje, bila shaka mke wako bado yuko na, anaweza, imani yake inaweza kuendelea. Bado unaweza kuwa na, mnaweza kupata darsa, mnaweza kujitahidi nyote wawili pamoja, mjiendeleze kiimani.
Ndio. Naam.
Alafu je, mimi naweza kusema wewe uko na imani ama wewe ni munafiki ama wewe ni kafiri ama ni nini? Naweza kujua chenye kiko ndani ya moyo wako?
Hauwezi jua.
Mwenye anajua imani ya ukweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Wewe unaweza kujua imani ya nje ya watu yenye wanaitwa external, kupitia vitendo vya watu.
Naam.
Sasa mke wako kama kweli unaona katika swala, katika Qur'ani, katika hijabu, katika ifa, katika namna ya kuzungumza na watu anajichunga vizuri, hiyo ni imani tayari. Na hizi vitu vitamlinda na vitamchunga.
Naam.
Sasa wacha turudi katika swali ya kwamba vijana, kwa nini tuoe? Kwa nini tuoe?
Tuoe.
Wewe ukiulizwa kwa nini mtu anapaswa kuoa, utasema nini?
Mimi nikiulizwa hilo swali nitasema naolewa kwa sababu nataka stara. Nataka kustiriwa kwa sababu ni pia nakamilisha nusu ya dini.
Bila shaka.
Naam.
Kwa ukweli tukiangalia katika zama za siku hizi, kwa sababu unajua saa zingine kitambo wanaume walikuwa wanaenda labda wanafanya baadhi ya kazi za nje.
Ndio.
Sasa kwao ndoa ilikuwa ni labda kujua mtu atamsaidia ndani ya nyumba. Unajua siku hizi wasichana ukiwaambia sijui nataka kuoa, sina mtu wa kunipikia, kwanza Ramadhani hivi ikiingia ati sijui nafuturu nini, sijui anasema mimi nataka kuoa.
Anakwambia ndoa za Ramadhani hizo.
Ndoa za Ramadhani hizo, unaona?
Ndio.
Na ndoa kama hizo ndo anasema chenye kitakuingiza katika ndoa hicho hicho ndo kitakutoa. Tafuta chenye kitakubakisha katika ndoa.
Naam.
Pesa ni kitu ya kwenda. Jamal na uso nzuri ni kitu cha kupotea.
Ndio. Naam.
Nasab ni kitu cha kupotea, cha kuenda, cha kuisha.
Ndio.
Ni kazi, majukumu umepata, familia yako iko na uhusiano.
Ndio. Naam.
Lakini chenye kitabaki ni imani yenye iko ndani ya moyo, na kwa sababu ni uhusiano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hakitaisha.
Naam.
Sasa nukta yenye nataka kusema,
Ndio.
ukiangalia vizuri tunakuta kwamba vijana wa siku hizi wanaangalia baadhi ya vitu besides zenye hizi hadithi zimetaja. Wanaangalia mwanamke labda apike, afue, unaona? Mwanamke labda awe vizuri katika
Atunze akuwe yani mama nyumbani.
mama nyumbani, aweze kumwangalia mwanamume vizuri, unaona, katika lugha za tafsida wa kumwangalia mwanamume vizuri, kwa sababu huko nje pia haramu ni mingi sana na fitna zimejaa huko nje.
Ndio. Naam. Ndio. Ni nyingi sana.
Unaona?
Mm.
Yaani ihtimali ya mtu kuangukia katika haram ni kidogo sana. Sio, ni kubwa sana.
Naam.
Yaani possibility is very high. Kwa sababu huku nje ni kubaya sana, hata kwa wanawake, si wanaume tu.
Mm. Mm.
Fursa ya haramu iko kubwa sana. We kujizuia ndo kidogo ni ngumu siku hizi.
Naam.
Unaona?
Mm.
Sasa ukifuatilia unaona kwamba kuna grupu anataka mke mwenye awangalie. Mwingine anatafuta mtu ambaye amsaidie. Si ya kwamba mwanaume anataka kuacha majukumu yake, hapana.
Mm.
Anatafuta mtu ambaye wakuje katika maisha ya ndoa 50 50.
50. Mm. Ukiangusha kwa meza hii, mimi naangusha kwa meza.
Ehe.
No.
Unaona?
No.
Hatari sana.
Sana.
Wewe ni kama unatafuta partner wa biashara. Mimi nalipa rent, wewe lipa school fees.
Ndio.
Mimi nanunua ratio ya chakula.
No.
Mimi nanunua chakula na wewe labda fanya hivi.
Ndio. Mm.
Unaona?
Mm.
Hii inajaribu kuonyesha nini kuhusiana mwanaume huyu?
Ni mwanamume ambaye hataki kuchukua majukumu yake ambayo yeye mwenyewe ametajiwa.
Aha.
Ndio.
Mpaka hapo tuko sawa.
Tuko sawa.
Sasa nataka turudi katika Qur'ani na Hadith. Tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ametuumba.
Mm. Mm. Kabla
Yeye ndo anatuelewa.
tufikie kuja kuangazia Qur'an na Hadith, acha chukua mapumziko kidogo, tutakaporudi tutaendelea na awamu ya pili.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Ali umeweza kufahamu mawili matatu ambayo ameweza kuyataja kuhusiana na swala zima la ndoa, na ametuelezea pia maana ya ndoa ni nini. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyowaambia, mgeni wetu wa leo ambaye ni Sheikh Ali ameweza kutuelezea zaidi kwa kiuchache ama tuseme kidogo kuhusiana na swala zima la ndoa. Hapo mwanzo akatufanulia, na katika awamu ya pili ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na Qur'an inasemaje kuhusiana na ndoa, na pia atatuelezea na hadithi ambazo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima la ndoa. Bismillah, tukirudi kwako.
Naam. Shukran tena. Shukran. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ar-Rum aya 21 anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Unajua mtu mwenye anajua Kiarabu hizi aya zinampatia raha sana.
Mm. No.
Hebu sikia bado.
Uh-huh. Mm.
Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Mm.
Waja'ala bainakum wa rahma. Ukiangalia aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa anaelezea katika aya zake ni ya kwamba ameumba watu viumbe vizuri, min anfusikum. Unajua maulama ikifika tafsir fikra na ziko tafsiri ni tofauti tofauti, vile hadithi unaikubali na vile unaelewa. Min anfusikum azwajan, min anfusikum, kutoka nafsi zenu. Baadhi anasema kwamba Mtume Adam aliambiwa, alitolewa nini? Rib ama mfupa kutoka mapafu, si ndio? Alafu kutoka hicho ndo Hawa akaumbwa. Sisi hatukubali maneno haya. Unaona? Ni kutoka udongo ambayo Nabiullah Adam alitengezwa, aliumbwa.
Ndiyo. Naam.
Kutoka chenye kilibaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba nani?
Mwanamke.
Ehe, sasa ndo wanasema min anfusikum. Baadhi wanasema hivyo.
Naam. Ndiyo.
Azwajan. Baadhi wanakuja wanasema hii aya inazungumzia soulmate.
Mm.
Unajua soulmate?
Ndiyo.
Yaani mtu ambaye ameumbwa kwa ajili yako.
Mm. Ndiyo.
Sisi pia hii hatusemi.
Naam. Mm.
Bali hiyo ya kwamba sisi tumeumbwa kutoka kitu kimoja,
Mm.
ndo tunakubali.
Ndiyo.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha, ndo upate sakina, ndo upate utulivu.
Mhm. Naam.
Nadhani kwa hizi mapage za Instagram ushai kusikia watu kwa Kiingereza wanapenda kusema What are you bringing to the table?
Kabisa.
Is life 50-50?
Ehe.
What are you expecting from your spouse?
Naam.
In reality, in Islam, Allah has said it in the best way possible.
Naam.
The thing that a woman can bring
Mm.
to the table is one thing: peace.
Mhm. Amani.
Sakina, amani.
Naam.
Na mwanamume akipata hicho,
Anatulia.
utulivu tu.
Naam.
Unajua kupata utulivu siku hizi katika hii maisha, kwanza sisi wenye tunaishi Nairobi, unaelewa.
Naam.
Unaingia mnasukumana na watu bega kwa bega, eh?
Mm. Mm.
Nasema baadhi wanasema kila miezi 3 ukiangalia unakuta nguo zako huku zimeisha.
Naam.
Kwa nini? Vile unasumbuana na watu hivi ukiingia CBD, GPO hapo, watu ni wengi.
Mm. Naam.
Wewe unaona katika hizi makelele, moshi, jam, mvua, mafuriko huku Nairobi. Ukirudi nyumbani ukute mwanamke anakusubiri, yuko hapo,
Naam.
utasikiaje?
Au unasikia raha tena, awe ni yule ambaye anakuelewa,
Yaani hata hii chochote hizi shida ambacho chenye utapata huko nje, unasahau, unasikia tu kwa ukiingia ndani ya nyumba kama umwagilia maji ya maji, shwa, unatulia.
utasahau. Mm. Kaambia bwana, tumekuogesha umerudi msafi.
Umerudi sawa.
Naam.
So katika hadafa ambayo zenye mwanadamu anapaswa kutafuta katika ndoa ni utulivu.
Naam.
What brings you peace?
Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu katika aya nyingine tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 187, 187 anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi ni vazi kwao na hao ni vazi kwenu.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Mavazi yako na masharti ipi? Wewe sasa unaenda unafungua kabati, unataka kutoa nguo, unaenda mahali, masharti zipi ndio unafuata?
Mm.
Hebu niambie.
Nikitaka kuvaa nguo lazima niangalie nguo ambayo mimi inanipendeza, nguo ambayo nikivaa najua mwili wangu utakuwa sawa.
Na kusitiri.
Naam.
Ehe. Tatu.
Ambayo ni stara na najua hii nguo naipenda.
Ehe. Asante.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wewe uko uchi kabisa. Hao watu wenye hawana wake ni kama hawana vazi.
Mm. Naam.
Wanasema kuna siku nilikuwa nimetoka nyumbani,
Mm.
mama yake watoto alikuwa hayuko.
Naam.
Sasa mimi nimefika shule, tuko hapo katika wenzangu, akaniambia, akanikuta nilikuwa nimevaa, nilikuwa niko hivi tangu asubuhi, nimezunguka siku nzima.
Naam.
Akaniangalia hivi, akasema hii kitu yako haiko sawa.
Mm.
Kuangalia kwa kioo nikakuta nimevaa vibaya.
Eh.
Nikamwambia unajua nimetoka nyumbani hakuna mtu ndani ya nyumba. Unajua wanaume wengi sana hata wana vioo ndani ya nyumba.
Naam, naam.
Wako tu, unaona mtu tu anatoka, unajua wanaume wanajulikana pia, kuna design inaitwa, kuna standard inaitwa passport.
Naam. Mm. Ndio.
Inatumika katika kazi ya kuoga. Kwanza huku Nairobi kama hewa ikibadilika, na vile vile katika kazi ya kupaka mafuta.
Naam.
Unajua ile passport ukienda kuomba passport huwa wanafanya hivi.
Mhm. Naam, naam.
So unajua hivi inamaanisha unapaka mafuta huku na huku.
Ndio. Ndio.
Hiyo mwili ingine hauna shughuli naye.
Haifiki hata kwengine yani.
Hakuna.
Naam.
Sasa lakini mtu mwenye uko na mke, hii ni vitu vya nje tu na bado pia kindani kiwiliwili.
Naam.
Unaona, unajua sasa leo uko na mwenzako mwenye anajua, unajua kina mama wako na baadhi ya superpowers.
Ndio.
Baadhi ya hizi superpower ni wanasema wanajua chenye kinakukasirisha.
Mhm.
Baadhi ya kina mama wanakitumia vibaya na baadhi hawakitumii vibaya.
Mm.
Lakini sasa ile inajulikana kwamba yeye anajua mali ya kufinya, inamaanisha hata unaweza kuijua.
Mm. Naam.
Unaona?
Mm.
Hauko uchi huko, unaenda unajikuta uko katika hatari.
Naam.
Mke wako anakwambia. Na pia wanasema kama saizi huku nje wanasema mke wako akikwambia mtu fulani sio rafiki mzuri,
Basi bora umsikize.
msikilize. Siku ile yenye utajua si rafiki mzuri itakuwa ni too late.
Mm. Naam.
Kwa sababu wanawake wanaona vitu ambavyo sisi pia hatuoni.
Kweli.
Na ukiangalia hii aya pia it's very beautiful. Hii aya inasema min anfusikum.
Naam.
Unaona nafsi yako, hii nafsi yako, ni nafsi yake.
Naam. Mm.
Lakini mkipatana mnakuwa kitu kimoja, kitu kimoja na kamili.
Kimoja. Kimoja. Ndiyo.
Unaona, imani yako inawa kamili. Na maturity level yako ya kufikiria, kuwaza, kujipanga inaongezeka.
Inaongezeka. Kwa sababu uko na mshauri.
Uko na mshauri, kuna mtu mwenye anaona vitu ambavyo wewe huoni, na bila aks and vice versa.
Ukiwa katika shida ama tatizo ukimwelezea. Naam. Kweli. Naam.
Yeye pia anaweza kuwa, wewe unaweza kuona vitu ambavyo yeye havioni. Unaona?
Ndiyo.
Katika vitu tofauti tofauti.
Naam.
Sasa katika ndoa sisi tunatafuta kitu kinaitwa sakina ama utulivu. Unaona?
Naam.
Hatuna stress. Na baadhi ya watu wenye wameoa unakuta wako watulivu tu. Wanasema kuna makelele. Ushakuona watu wenye wanapigana barabarani ni wachache sana wako katika ndoa.
Naam.
Ndoa nzuri eh? Unajua kuna baadhi yao unakuta mtu yuko na hasira kwa ndoa kidogo haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri, inayumba yumba.
Inayumba yumba.
Japo anakwambia ndio changamoto zake ziko.
Tutasemaje? Sasa kitu kingine yenye ukiangalia sisi kama Waislamu,
Naam. Ndio.
nini ndo kinakufurahisha zaidi wewe? Furaha ya nani ndo ni furaha yako zaidi?
Kama umeolewa ama
Generally wewe as a Muslim,
Nikimuona ndugu yangu Muislamu anafurahi, naamini na mimi naingia furaha
juu zaidi juu ya ndugu yako Muislamu.
juu ya ndugu yangu Muislamu. Nadhani ni juu ya ndugu yangu Muislamu ni kuhakikisha kwamba kinachonipa furaha ni kwamba Mwenyezi Mungu ameniridhia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ridha ya nani iko pia katika ridha ya Mwenyezi Mungu, ziko pamoja.
Wazazi ama?
Pia hiyo imetajwa.
Naam.
Kuna mwingine hapo muhimu,
Hebu nijuze sasa Sheikh, maana naona yaweza kuwa labda nazunguka lakini sipati jibu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unataka kufurahisha Mtume? Oa. Unataka kufurahisha Mtume?
Naam.
Olewa. Mtume mwenyewe katika hadithi maarufu sana inapatikana katika vitabu vya Kishia na vya Kisuni, anasema tanakahu tanasalu fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama.
Naam. Naam.
Oeni, pateni watoto. Unaona katika ndoa kuna vitu viwili, hiyo ndoa yenyewe na kupata watoto.
Naam.
Ili siku ya kiyama hata mimi niweze, unajua siku ya kiyama watu wanaingia groups vile afuaja.
Ndio. Naam.
Aya za tofauti za Qurani zinazungumzia kila mtume atakuja na watu wake.
Naam. Naam.
Sasa imagine siku ya kiyama wewe unaingia, uko na wake wako, uko na watoto wako, umejiita Muislamu mzuri na umejitahidi katika dini.
Naam. Naam.
Wewe unadhani mtume hafurahi?
Anafurahia.
Katika kitu muhimu sana yenye pia sisi kwetu ni muhimu ni kufurahisha mtume.
Naam.
Wewe ukioa na uwe na ndoa nzuri na watoto wazuri, umefurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unataka kufurahisha mtume?
Sahih.
Oa.
Naam.
Unataka kufurahisha mtume?
Olewa.
Olewa.
Naam.
Muhimu sana. Katika hadithi nyingine tunasoma kutoka an Abi Jaafar alayhi salam, anasema ni kutoka mtume.
Naam.
Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma yamna'u almu'min an yattakhidha ahlan la'alla Allah an yarzuqahu nasama tathqul al-ardu bila ilaha illa Allah. Mtume anauliza nini ndo kinazuia mtu asichukue familia, yani aoe, alafu apate watoto, alafu kupata hii kizazi ambacho kinaendelea na kusema la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Unaongeza uzito kwa ardhi na watu ambao wanasema la.
Ilaha illa Allah.
Unajua kuna watu wengine tu ni kgs tu juu ya ardhi. Mtu yuko na kilo zake 50, 100, nini, hawaongezi kitu, asemi la ilaha illa Allah. Lakini we tasawar, imagine. Alhamdulillah, nia yako ilikuwa ni kukamilisha dini yako.
Ndiyo.
Nia yako ilikuwa ni kufurahisha mtume.
Naam.
Nia yako ilikuwa ni kupata mtu mwenzako mwenye atakusaidia na jambo yako ya dini na imani.
Kweli. Naam.
Nia yako ilikuwa ni kuweza kuongeza kizazi na kuwafunza vizuri waweze kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Illallah. Muhammad Rasul. Naam.
Ndoa sio upishi tu.
No.
Ndoa si kulipa renti tu na kupeleka watoto shule.
Ndio.
Ndoa sio nguo ya harusi, nguo ya Idi.
Ni kuzidisha imani katika majumba yetu.
Kuzidisha imani, kuzidisha kizazi ambacho kinapenda Mtume na kizazi chake, lakini kinasema la ilaha illallah.
Ndio. Naam. Ndio.
Ni kufurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kama kweli kheri iko katika vitu hivi, kwa nini tusioe? Na tukioa tusioe tena. Unaona?
Ni kheri nzuri sana.
So nadhani hapa nimeweza gusia umuhimu wa ndoa na tukazungumza kuhusiana na kwa nini vijana wanapaswa kuoa.
Ndio. Naam.
Inshallah tutaangazia zaidi na vitu ambavyo kwa nini vijana wanapaswa kuoa na kuolewa.
Ndio.
Inshallah tuone Mwenyezi Mungu akitupatia taufiki tuwe pamoja tena, labda tutazungumzia maudhui zingine, na kama kutakuwa na maswali kupitia social media, hizi WhatsApp, sijui hizi Instagram, Facebook, inshallah sisi tuko tutatoa majibu kama tunajua, inshallah tuweze kufaidishana.
Inshallah. Inshallah. Ndio. Ndio. Inshallah. Amin. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutufafanulia na kutudadavulia kikawaida kuhusiana na swala zima la ndoa.
Shukran. Asante sana. Shukran, shukran, shukran.
Umetuelezea kwa nini ndoa iwepo, aya za Qur'an umeweza kusaidia nazo, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa amefaidika kutokana na swala hili zima na atajua kwa nini inapaswa mimi nioe, na kama tulivyosema ya kwamba haijalishi mahari ni kiasi gani.
Alhamdulillah. Inshallah. Tujazungumzia mahari, tutazungumza inshallah.
Haijalishi.
Muhimu nia.
Muhimu ni nia, lakini unachokipenda.
Unajua shekhe ndio amesema kama kitu ni muhimu gharama sio muhimu, lakini tutafikia hizo hadithi zinazungumzia mahari inshallah, kama tutakuwa na taufiki inshallah.
Insha Allah, insha Allah. Shukran sana, shukran sana Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Ali Mwega umeweza kufahamu mawili na mengi zaidi ambayo ameweza kutuelezea kuhusiana na swala zima la ndoa. Ametupa umuhimu wa ndoa katika swala zima, nadhani mtamuona labda ameangazia point baada ya point, nukta baada ya nukta, na natumai mpenzi mtazamaji utakuwa umefaidika nayo. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.